Leo nataka niongelee kuhusiana na swala la vijana na furaha. Hivi umegundua kwamba vijana wengi sasa hivi hasa wa Kitanzania hatuna furaha? Yaani ukikutana na watu hasa kwenye events mbalimbali, mkikaa mkaongea ile kuongea kabisa deep, utagundua kwamba watu wengi sana wana ile furaha ya kuweka usoni tu, lakini ndani ya mioyo yao watu hawana furaha kabisa. Yani unajiuliza tatizo liko wapi? Sasa kwa wale wanaonifahamu mimi, wanaweza kukwambia kwamba napenda sana kutengeneza theory, na katika hili nina theory yangu. Twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii uelewe theory yangu nini, afu niambie, je, unakubaliana na mimi? Hizi hypothesis ninazoziweka zinaweza zikazaa theory kabisa ya kwa nini vijana wa Kitanzania wengi hatuna furaha. Jambo la kwanza ambalo nadhani linatufanya tunakuwa hatuna furaha kama Watanzania, swala la kutaka kucompare maisha yetu. Tunacompare sana maisha tunayoona katika mitandao. Mitandao ni mizuri, lakini kwa asilimia kubwa pia inatuharibu. Vijana tunavyoona maisha ya kwenye mitandao tunafikiria hivyo ndivyo ukweli wenyewe wa maisha. Ambacho tunasahau ni kwamba watu wengi wanaonyesha ile upande mzuri tu wa maisha yao kwenye mitandao, ule upande wa zile struggle zenyewe hawauonyeshi. Kwa hiyo mtu anajikuta anacompare maisha yake na yale anayoona ya watu wengine kwenye mitandao, anaona kama vile yeye anafeli sana, anakosa, yani inamnyong'onyesha. Hiyo tayari umeshaondoa furaha yako. Jambo la pili ambalo nadhani linatufanya tunakosa furaha hasa vijana wengi kwa sasa ni tunataka kucontrol mambo. Yaani tunataka kucontrol watu wanatuongelea nini, nchi inaendeshwaje, tunataka kucontrol kazini kila kitu kinafanyikaje. Yaani wakati mwingine nadhani tunataka hata kucontrol kwa nini Mungu anafanya vitu anavyofanya. Kwa hiyo kikitokea kitu ambacho wewe unaamini kwamba ungeweza kucontrol na hukucontrol, basi hautakuwa na furaha. Jambo la tatu ni kukataa kukubali pale tunapokuwa tumekosea. Yes, hatutaki kukubali makosa kabisa yani. Na ukishakataa kukubali kwamba umekosea, hutaweza kujifunza ukasonga mbele. Utakuwaje na furaha kama husongi mbele? Na siwezi kuliexplain zaidi, nadhani hapo linajitosheleza. Kitu kingine ni kwamba vijana sasa hivi tumesahau kuwa na marafiki kabisa, wale ambao ni wakufa na kuzikana. Yaani wale tunaongea kwenye mitandao tunaamini ndo marafiki wa kweli. Hata ile familia kuwa karibu, kusema kwamba dada yangu, kakangu ni rafiki wa karibu, tumeipoteza kutokana na mitandao. Hilo pia ni jambo kubwa sana ambalo linatufanya tunashindwa kuishi maisha ya ukweli ya kwetu. Na jambo la mwisho, nadhani tunachukua sana negativity. Yaani tumezungukwa sana na negativity. Inamaanisha nini? Yaani tumezungushwa na watu ambao asilimia kubwa ni kusema watu, kushusha watu kwamba una idea unataka kufanya kitu haitawezekana. Yaani hayo ndo maneno makubwa sana ambayo tunakuwa tunayapata katika maisha yetu. Hivyo vitu vinafanya tunashindwa kuwa na furaha, tunashindwa kuwa positive katika maisha yetu. Tufanyeje ili tuweze kuwa na furaha, tuwe positive? Tufanye yale yote yanayokingana na hii. Achana mambo ya control, achana kucompare maisha yako na mtu mwingine. Maisha yako ni ya kwako, struggle zako ni za kwako, kila mtu ana za kwake tofauti. Kubali pale ambapo unapokosolewa, pale ambapo umefanya kosa, ili uweze kujifunza na yale makosa. Tuiweke familia zetu karibu, turudishe kuwa na marafiki, ili tuweze kuwa na maisha ambayo yana maana zaidi kuliko haya maisha ya mitandao ya juu kwa juu. Nadhani ni hayo tu kwa leo. Kama kuna mengine nimesahau unataka kuongezea, tafadhali niachie comment hapo chini. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel. Kama wewe ni mpya bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza hicho kitufe hapo kilichoandikwa subscribe, uwe member wa familia hii. Endelea kusambaza video hii kwa ndugu jamaa na marafiki zako. Sitaacha kusema hili. Sambaza, tuma kwa marafiki zako wote nini na nini video hii na nyingine zote ninazopost ambazo umezipenda. Kwa yule ambaye unamwona itamfaa, mtumie. Niambie topic gani nyingine unapenda niongelee, niambie comment zako labda katika topic hii kitu gani kingine unataka tuongezee, wote tuweze kujifunza kwa pamoja, au sio? Shukrani sana na mpaka siku nyingine tena. Mwah. Bye bye.